Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Ukiwa umepita mwaka mmoja tokea mchezaji wa klabu ya soka ya Simba ajiunge na klabu ya soka ya Simba, hapa tukienda kumwongelea Bernard Morrison BM3, mzee wa kukera, siku ya leo ameweza kutoa jambo zito kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ifahamike, cha kwanza kuna ugomvi ambao unaendelea baina ya aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka Simba, hapa tukienda kumwongelea Bwana Haji Sunday Manara, na viongozi wawili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea kiongozi wa kwanza ni Barbara Gonzalez ambaye Haji Manara ndiye anayemlenga sana katika ugomvi wake na viongozi wa Simba Sports Club, na Manara aliweza kufunguka na kusema kwamba Barbara Gonzalez ndiye aliyesababisha yeye kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine tunaona bifu hilo limeweza kuhamia kwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji. Tumeweza kushuhudia Manara kwa sasa anatupa mabomu mazito ama anatupa vijembe vizito kwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji, na tumeshuhudia wachezaji wengi wameweza kumuunga mkono Mohamed Dewji kwa sababu ni mwekezaji ambaye kwa upande mmoja ama mwingine ameweza kuitoa Simba pali ameweza kuifikisha Simba mahali ambapo Simba kwa sasa ilipo ni kwa nguvu za mwekezaji Mohamed Dewji aka Dela Bosi mtoto. Lakini kwa upande mwingine tunaona jitihada ambazo mwekezaji huyu ameweza kuzifanya, basi watu wengi wameweza kuadmire, na wachezaji wa Simba Sports Club kwa sasa tunaona wanaishi maisha mazuri, wanapewa mishahara mizuri kutokana na uwekezaji wa Mo Dewji ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa zinazoendelea, watu wengi wameweza kuingilia kati na kuona kwamba kwa upande mwingine Manara yuko sahihi, na kwa upande mwingine watu wengine wanaona kwamba Mo Dewji hakumfanyia vizuri Haji Sunday Manara baada ya kumfukuza. Kwa upande wa Bernard Morrison ameweza kutoa tamko kuhusiana na ugomvi unaoendelea kati ya Mo Dewji na Haji Sunday Manara. Na Haji Sunday Manara ni mmoja wa watu ambao ameweza kusababisha ugomvi huo baada ya kufunguka mazito katika press conference aliyoifanya siku za nyuma. Na kwa upande mwingine kulikuwa na taarifa zikisema kwamba mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Bwana Mohamed Dewji aliweza kutangaza kwamba za chini ya kapeti aliweza kuambia marafiki zake kwamba anataka kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa taarifa hizo zilipowafikia wachezaji wa Simba Sports Club wote wamekuwa wakimsapoti mwekezaji huyu. Kwa upande wa Morrison siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimwonyesha yeye na Boss Mo, kisha akaandika hivi: "The long and short of the story is take away the thumb and you will know how useless the finger." Ujumbe huu kutoka kwa Bernard Morrison ukiwa unamaanisha kwamba ujumbe huu umeandikwa kwa maneno ya Kiingereza, sasa kwa Kiswahili unasema kwamba kitoe kidole gumba ndo utajua kwamba vidole vingine havina kazi. Mfano, una vidole vitano mkononi, kata kidole kimoja alafu ndo utajua kwamba vidole vingine haviwezi kufanya kazi, kwa sababu huwezi ukashika, huwezi ukafanya kitu chochote. Kwa hiyo kidole gumba kina sapoti kubwa sana katika vidole vitano na ndicho kidole muhimu kuliko vidole vyote. Hapa akimaanisha kwamba mwekezaji Mohamed Dewji ni mtu ambaye anawapa maisha ya furaha, na kwa upande mwingine anaamini kwamba Mo Dewji akiondoka ndani ya kikosi cha Simba basi njaa itarejea kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa upande mwingine ni mjumbe mzito kutoka kwa Bernard Morrison na kiunga mkono kazi inayofanywa na Mohamed Dewji. Lakini kwa upande wa James Kotei, mchezaji ambaye alishawahi kuichezea klabu ya soka ya Simba katika miaka ya nyuma, yeye anasema hivi: uwekezaji wa kisasa kwa mpira wa miguu sio rahisi. Mimi kama mchezaji nina talanta, lakini ikiwa mtu hajanitolea mwanga kwa upendo wa michezo kuwekeza, hatuwezi kupata pesa nzuri ya kutulisha familia yetu na sisi wenyewe. Nikiona kile Bwana Mo Dewji amefanya na bado anafanya, najisikia furaha kwa sababu moja, anafanya mpira kuvutia, anasaidia wachezaji kuwa na kazi bora. Namba tatu, anasaidia nchi yake kuonekana waigizaji ulimwenguni. Na kwa upande mwingine, Mwenyezi Mungu akubariki na akufanye uishi muda mrefu ili sisi wachezaji watakuwa na maisha bora. Ni maneno mazito kutoka kwa James Kotei. Kwa hiyo kwa upande wake ameweza kuungana na mwekezaji wa klabu ya soka Simba. Lakini kwa upande wa John Bocco, yeye anasema kwamba hivi: Kwanza aliweza kumkabidhi kombe Bwana Mohamed Dewji, kisha kaandika hivi: ulistahili kupokea hii zawadi Mo Dewji, ukiwa kama mwenyekiti wetu, mwakilishi wa wanasimba wote Simba Sports Club. Ninawashukuru mashabiki wetu na umoja wenu na upendo kwa sisi wachezaji wenu. Niwashukuru sana viongozi wetu kwa juhudi na maarifa na mazingira mazuri mliotuwekea sisi wachezaji ili tukafanye kazi yetu nzuri. Hapa kimshukuru Barbara na Mo Dewji. Pokea asante yetu bosi, tunathamini sana moyo wako na mazingira mazuri ya kazi unayotuwekea bosi pamoja na bodi yako kwa ujumla. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine wachezaji wengi wameweza kumuunga mkono bwana bosi Mo Dewji na kuachana na kauli ambazo zimesemwa na Haji Sunday Manara. Lakini kwa upande wa Morrison anakuambia toa kidole gumba uone kama vidole vingine vitakafanya kazi. Ni ujumbe mzito kutoka kwa Bernard Morrison. Dondosha maoni kati ya Mo Dewji na Manara, nani unamsupport? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.